Katika kikosi ambacho kimeelekea kule Sudani na tayari kimekwisha kufika basi ni kikosi cha tukiachana na benchi la ufundi, wachezaji waliosafiri ni takriban wachezaji 25. Wachezaji wanne hatujapata kuwashuhudia wakiwa ni miongoni mwa safari, lakini kabisa wa kwanza sio mwingine ni BM3 Bernard Morrison, lakini mtu mwingine ambaye hajafika ama hajaondoka na kikosi basi ni Saidi Hamis Ndemla. Alikadhalika pia tumepata kushuhudia mchezaji Ibrahim Ame pia sio miongoni mwa wachezaji ambao wameenda huko Sudani, lakini pia Kennedy Juma. Takribani wachezaji hao wanne hawajapata kushiriki safari ambayo ilianza siku ya jana saa 10 jioni, lakini pia imeweza kufika salama usiku wa manane kuamkia hii leo kule Sudani walipokuwa wakipitia njia ya Addis Ababa, Ethiopia. Sasa watu wanauliza ni kwa nini labda Bernard Morrison hayupo kikosini, ni kwa nini Said Ndemla hayupo kikosini pamoja na wenzake? Basi ni kwamba sio kwamba hawachezi ligi hiyo, lakini kuna ambao wana matatizo binafsi, kuna ambao wana majeruhi, yani sababu ambazo zimepelekea wao kutokufika basi ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao. Bernard Morrison hayupo sawa kiafya, alikadhalika Saidi Ndemla, lakini hao wengine basi nimetajwa kwamba ni matatizo binafsi ya kifamilia, that's why hawajaweza kuungana. Hatujawahi kushuhudia kwamba kikosi cha wanaume 29 wote wa Simba kwamba wameelekea. Kuna wachezaji wengine ambao kama vile Perfect Chikwende, yeye hatumzungumzii kwa sababu Perfect Chikwende hawezi kucheza haya mashindano mpaka msimu unaofuata. Lakini pia Junior Lukosa pia ni wachezaji ambao hawawezi kuzungumziwa kwa sasa hivi. Nikuambie tu kwamba Simba Sports Club wachezaji kila mmoja yupo sawa na uongozi, hakuna matatizo yoyote, ila ni matatizo ambayo yapo nje ya uwezo wa Simba Sports Club, ndio maana hawajaweza kuungana na kikosi kwa ajili ya kwenda kuitumikia timu yao, lakini pia kulitumikia taifa hili la Tanzania kwa kuwa wao ndio wawakilishi. Lakini ni Aish Salum Manula, Beno David Kakolanya, Ali Salim Jumaa, Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascal Sejiwawa, Rasto Edward Nyoni, Gadal Michael Ga, lakini pia Mohamedi Hussein Shabalala, Jonas Gerard Mkude, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, Luis Jose Miquissone, Hassan Dilunga HD, Aibe Majibu Migomba, Clatous Chota Chama, Francis Nyambura Kahata, Momedi Kagere, Meddie Kagere, John Raphael Bocco Adebayo, Miraji Thumani, Chris Kopa, Mugalu Mushimba huyu, Peter Mduha, lakini pia Tadeo Lwanga, Kennedy Juma pamoja na David Kameta. Hicho kikosi ndicho ambacho kiliondoka siku ya jana saa 10 jijini Dar es Salaam, and then basi mishale ya saa 2 tulipata kushuhudia basi kikosi hicho kiliondoka. Kikosi kiliweza kufika uwanja wa ndege kimataifa na wakaanza safari ya kwenda basi huko Khartoum, Sudan kwa kupitia njia ya Addis Ababa ya Ethiopia. Hiyo ndio safari ambavyo ilikuwa. And then basi kikosi kiliweza kutua salama kabisa pale Addis Ababa, Ethiopia, lakini saa 6:55 usiku walipata kuanza safari ya kwenda jijini Khartoum, Sudani. Na hatimaye basi good information, good news ni kwamba kikosi kimeweza kufika salama kabisa jijini Khartoum, Sudani, kwa ajili basi ya kuweza kupambana na hao wa Arabu Almeriki. Tuseme tu kwamba ni Tanzania imefika Sudani kwa kuwa timu ikifanya chochote ikiulizwa basi timu hii imetoka wapi, hatutasema timu hii imetoka Simba, otherwise tutasema timu hii imetoka Tanzania. That's why tunasema sasa hivi Simba Sport Club ndio wawakilishi wa nchi pamoja na Namungo, kwa kuwa hata Namungo wenyewe wamefika hatua ambayo Simba imefika, nazungumzia group stage, na tunatamani Kushuhudia basi katika group stage watavuka ama itakuwa vipi? Hope so kwamba watavuka. Wameanza vizuri na siku zote tunaambiwa kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Hivyo basi tunayo imani na tunayo matumaini makubwa sana kwamba Simba Sport Club itaweza kutupeperushia vema bendera ya Tanzania kwa kuvuka pia hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua ya robo fainali. Kila kitu kinawezekana na maboresho yaliyofanyika ndani ya Simba tunaamini kwamba ni makubwa sana. Nikwambie tu kwamba mapokezi ya Simba Sport Club yameweza kuwa ni mazuri kwa upande huu, lakini tuseme tu kwamba Simba Sport Club ndiyo timu ambayo kwa sasa hivi ni kubwa hapa Tanzania. Nini hasa maoni ya wadau ambayo mara baada ya kikosi kufika salama ni nini wamesema? Huyu hapa anaitwa Sam Maleko anasema kwamba all the best, Mungu yupo nasi, tutashinda kila kitu. Lakini pia hebu kabla sijaendelea kusoma maoni nikukumbushe tu kwamba Simba hapa Tanzania wanao wapinzani ambapo tunaamini Al Merrikh siku hiyo ya Jumamosi watakuwa na mashabiki wao kwa upande wa hapa Tanzania. Zile comments za taifa linaenda kuaibika hatimaye tutaziona hivyo tu, lakini kila kitu ni dakika 90. Dakika 90 ndizo ambazo zinazungumza. Dakika 90 ndicho kila kitu. Ehe, nimesema tu nikukumbushie hilo. Lakini pia nikwambie huyu hapa anaitwa Official Pidi anasema kwamba hakuna kuwadharau, mwendo ni ule ule kama tulivyocheza na wale wa kwanza wa kijani. Lakini huyu hapa anasema kwamba twende tukaipiganie tena inshallah. Huyu hapa anasema kwamba win inshallah. Mwingine huyu hapa anasema kwamba sawa, kila laheri. Huyu anasema tunamshukuru Mungu wetu. Huyu hapa anasema kwamba nimefurahishwa na timu kubeba vyakula vyake, hii ni ishara ya dhamira ya ushindi. Huyu anasema kwamba kila la heri likawe, kila lenye heri likawe mbele yenu vijana wangu Tanzania Simba. Lakini huyu anasema kwamba makamanda wa nchi ya Tanzania. Huyu hapa anasema kwamba Simba nguvu moja. Anaitwa Official Tati anasema kwamba Ja bless my team. Anaitwa The Boss Mapende anasema kwamba bless sana, Mungu mkubwa atujalie ushindi tu. Lakini Ali Katanga anasema kwamba Uto amefika Mkwakwani salama na wao. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba safi sana, nilikuwa sijalala nasubiri hii taarifa. Lakini mwingine anasema kwamba mturuhusu tulale sasa, maana tulikosa usingizi kabisa. Anaitwa Official PDJR. Huyu anasema kwamba anaitwa Kasege Kwame anasema kwamba ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa John Masingisa anasema kwamba Mungu mwema, kila laheri mabingwa wetu. Huyu anasema kwamba basi kwa kuwa mmeshafika naweza kulala sasa, maana hii taarifa ya kufika ndio nilikuwa naisubiria. Huyu anasema kwamba Mungu atangulie. Huyu anasema kwamba da sasa hivi. Huyu mwingine hapa anasema kwamba Mungu mwema sana, kila laheri. Lakini huyu hapa anasema kwamba thank you God for traveling together with Simba Sport Club, the best team in Tanzania, East Africa and the Central. Wish you the best result. Louis Mixon, Real Clatous Chama, Bwalya Wawa, Joash Onyango. Huyu anasema kwamba welcome to Simba in Sudan. All Al Hilal fans hope you have a good time here.